Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye hakututakia sisi mazito katika hii Ramadhani. Maana mtu anaweza kusema kwamba bwana Mwenyezi Mungu katufanyia haya ili tupate kuteseka. Hapana. Allah amesema kwamba yeyote miongoni mwenu kama atakuwa mgonjwa ama atakuwa yupo safarini, basi ni wajibu wake yeye afungue, asifunge, ili mradi tu atapomaliza ile safari yake ama ule ugonjwa wake, basi atakuja kutimiza katika masiku yajayo, katika ile masiku ambayo yeye ameacha katika mfungo huo wa Ramadhani. Kwa hiyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla bado hajatugia sisi uzito katika kufunga, na wala hajatusema kwamba tufunge hata tukiwa tuna wagonjwa. Tutafunga pale ambapo tutapokuwa tupo wazima, na kama utapokuwa mgonjwa basi sheria inakuruhusu wewe kula, lakini ujue kwamba masiku yanayokuja urudishe ama ulipe yale masehemu uliopunguza. Lakini si hivyo tu, pengine kuna mwingine yeye ugonjwa wake unakuwa moja kwa moja, unakuwa si wa kupona. Yeye ameambiwa kwamba katika Uislamu yeye awalishe maskini katika hiyo funga, kwamba kila siku anapoamka basi achukue kiasi kibaba amlishe maskini mpaka mwisho wa Ramadhani. Kwa hiyo hiyo pia ni wepesi kwa watu ambao wagonjwa. Isifike sehemu mtu akisema bwana mimi mgonjwa siwezi kufunga. Uislamu haujamfanyisha mtu awe katika hali ambayo yeye anaona kwamba hawezi akalifanya lile, isipokuwa katika sheria itabidi atimize ile sheria. Lakini kufunga ni bora kwetu kama sisi tutakuwa tunaelewa. Ndugu zangu Waislamu, hilo ni upande wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye hivyo. Lakini asomu nini? Saumu nini? Funga. Pale tumeona Mwenyezi Mungu amesema kwamba tumefarudhishiwa sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofarudhishiwa waliokuwepo kabla yetu sisi, lakini matokeo yake sisi tuwe wacha Mungu. Sasa tukija asomu, nini maana ya kufunga? Asomu, saumu ama funga, huwa al-imtina'u. Funga ni kujizuia. Tunaposema kufunga ni kujizuia anil akili, kutoka na kula, wa shurbi, na kunywa. Mtu anapofunga basi ajizuie na mambo haya ya kula na mambo ya kunywa, asinywe na wala asile chakula. Lakini si hilo tu, waljimai, na pia mtu huyo asifanye jimai, bi maana kwamba asikutane na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Hilo ni kosa, na kama mtu akifanya hivyo basi atajikuta kwamba yuko katika matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa chakula ni halali yako, maji ni halali yako, hata juisi na soda pia ni halali yako kama mzee nyumbani. Lakini inafikia Ramadhani, wewe unaambiwa kwamba vile vitu kwako si mujibu kuvitumia katika mchana wa Ramadhani. Na mkeo pia pamoja ni halali kwako, lakini sheria inakukataza kwamba kumtumia ndani ya mchana wa Ramadhani, lakini ndani ya usiku ile Mwenyezi Mungu yeye ameruhusu. Lakini si hivyo tu, wa kulli muftirat, na kila kitu ambacho chenye kufuturisha, min tului alfajiri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Hayo yote usiyafanye kwa sababu wewe upo katika asomu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika hilo. Tunajua kwamba mtu anapofunga kula atakuwa hali, kunywa soda, maji atakuwa hanywi, na hata mke wake hawezi akakutana naye ndani ya mchana wa Ramadhani. Hivyo vyote atakuwa anajifahamu. Lakini kuna kitu kingine ambacho ni kitu cha mtihani, hicho ni kusema kitu ambacho cha uongo. Pia itamsababishia mtu huyo kutoka katika somo yake. Akiwa ndani ya Ramadhani, ndani ya siyami, basi asiseme maneno ambayo ya uongo. Lakini si hayo tu, hata kusengenya, ukamsengenya mtu ambaye hayupo katika eneo husika. Ukifanya vile, basi jua wazi kwamba na wewe kipindi kile somo yako itakuwa ishakuwa batala, bimaana itakuwa haipo.
Kwa hiyo tujichunge sana na hilo, maana wengi wetu tunajua kufunga ni kula na kunywa tu, lakini vitu vingine vile ambavyo vinaturuhusu kwamba tusifanye, watu wanavifanya ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho hakifai, na tujitahidi sana ili tuwe katika hali ambayo ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika Ramadhani ni lazima unapofanya jambo liwe na mtu ambaye muhusika, ambalo yeye anahitajika alifanye. Mtu muhusika yeye alifanye. Sasa tukija kuiangalia Ramadhani, ni nani ambayo yeye anahusika nayo hilo jambo la funga ya Ramadhani? Hapa tunaambiwa kwamba ala man yajibu saum, ni nani mwenye kuwa na wajibu wa kufunga? Ni mtu gani wajibu kwake yeye ni kufunga? Kila mmoja tu ama kuna watu maalum? Tunaambiwa hapa ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Kila juu ya Muislamu akijikuta ni Muislamu, basi ni wajibu wake yeye ni kufunga atapokuwa mzima, kama tulivyosema pale juu kwamba yeye si mgonjwa wala haipo katika safari, yupo tu nyumbani, basi ni yeye afunge. Ala kulli muslim, juu ya kila Muislamu. Lakini Muislamu aina gani huyu? Kila mmoja? La, abalighun. Kwanza Muislamu yule ambaye kwa balighin, tena basi aqilun, ana akili. Inawezekana mtu kwa Muislamu balighe lakini hana akili, pengine Mwenyezi Mungu kampa mtihani kuwa ni mtu ambaye ni mwendawazimu, yule haruhusiwi kufunga. Kwa hiyo ni lazima Uislamu unaweka njia mahususi ya watu kwa ajili ya kufunga. Tena basi awe qadirun, qadirun alaihi, ni muweza juu yake. Hayo yote amuweza, qadirun manake ndio kule kule katika ugonjwa. Ayyama maaduda, ni masiku machache. Faman kana minkum maridhan, kama akiwa mtu mgonjwa au safari, haya yote anakwenda katika kule. Kama atakuwa na uwezo wa kufunga, basi ni lazima yeye afunge. Tena basi awe tahiri, awe msafi, awe msafi. Na kama mtu hayupo katika usafi, basi mtu yule katika sheria ya Uislamu haimpasi yeye afunge. Kama kina nani? Kama upande wa kina mama hawa wanapokuwa katika zile siku zao za kisheria, anapo katika hali ya haidh au akiwa katika hali ya nifas, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaruhusu wale ambao wanaingia katika ile njia ama katika fungu la wagonjwa. Yeye ni mgonjwa huyu, lakini pia kula kwake mtu huyo anafahamishwa kwamba awe anakula kwa siri, asifike tena barabarani akawa anatafuna ovyo, akawa anakunywa ovyo. Uislamu unamkataza, inabidi anakaa katika siri, anakaa ndani mwake, anakula, atakunywa, akitoka pale yuko msafi bila watu kujua, ajue yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala tu peke yake kwamba yeye yuko katika hali hiyo. Lakini pia itabidi awe anahesabu yale masiku ambayo yeye atakuwa amekuwa amekula ndani ya mchana wa Ramadhani kutokana na ule ugonjwa wake. Akipata siku 7, siku 8, ili mradi tu inapokwenda basi ajue kwamba nimefungua siku hizi, atapomaliza, atapopona ugonjwa wake alipe. Hii ndio kanuni ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tujitahidi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uwe mwanamume uwe mwanamke, wewe ukiwa Muislamu, tena kama ukiwa ni akili bale kwa akili, basi ni lazima ufunge.